Umbali huu. Tunakushukuru kwa nguvu zako, tunakushukuru kwa uwepo wako, tunakushukuru kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu ya Yesu wetu ambaye Baba ameteswa msalabani, na sisi Baba tutakuwa washindi sababu wewe ni mshindi. Tunakushukuru, tunalinua jina lako, tunasema wewe ni Baba, tunasema unastahili sifa, tunasema Bwana tutakuwa washindi tukiwa ndani yako. Utatushindania kwa mambo mingi, utatushindania hata Bwana kwa yale Bwana tunatarajia, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunapoendelea Bwana na kipindi ambacho kinakuja, tunaomba Baba uwe pamoja nasi. Neno lako Bwana linapoletwa Bwana mtumishi wako, tunaomba uwepo wako kwa pamoja nasi. Tunaomba nguvu yako Bwana ikawe juu yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu akawe mwalimu mwema. Tunaomba damu ya Yesu ikanene mambo mazuri katika maisha yetu. Kupitia neno lako Bwana tukapate ufunuo, kupitia neno lako Bwana tukapate kuendelea, kupitia neno lako Bwana tukapate Bwana kupata nguvu mpya, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Tushangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mtumishi akuje, wacha tuimbe praises. Na yeye akuje na hiyo praise, akitupatia neno la Bwana, tutakuwa kubarikiwa. Mungu awabariki sana.
Ndani ya Yesu wanakaa vyema. Haleluya! Kuwekwa huru na damu ya Yesu. May the Lord bless you. Thank you so very much. Bless team. May the Lord bless you and be with you. Hallelujah. May you have your seat as you get the word of God. And I trust that each one of us will be blessed of the Lord. Sababu Bwana Yesu hawezi kutukusanya nyumbani mwake akiwa hana sababu. Kila wakati Yesu anakusanya watu wake hekaluni mwake akiwa nayo sababu njema. Praise the name of our Lord Jesus. Kabisa siku hii ambayo ni kumbukumbu ya inaitwa siku Ijumaa Njema. Haleluya. Yaani na huzuni katika ratiba za hali ya kusherehekea ama katika ratiba ya kuweka inaitwa Ijumaa Njema, lakini kwa kweli yeye hakuwa na Ijumaa Njema, lakini alifanya Good Friday for us. Praise the Lord Jesus. So it's good to know that Jesus knew that is the Lord Jesus. Wale walikuwa wameona posta ambayo ilikuwa inaalika sisi katika mkesho wa leo. I had given it a theme or a verse ambayo ilikuwa inazungumza twisted crown for our freedom. Praise the name of the Lord Jesus. Because whatever was Jesus went through the crown of thorn, it was to set us free. So it's good, ni vizuri kila mmoja wetu tukaweza kujua hiyo yote aliyapitia for our freedom. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus. It was for our freedom. For our freedom that Jesus went through, even that tough time, all those struggles to set us free. In the book of Philippians chapter 3 verses 20, it gives us what Jesus really did for us to become the citizens not only of these nations, which may be proud of the nation of this world, but he gave us a citizenship that can never be fade, or that will never fade. Praise the name of the Lord Jesus. The scripture says, but our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ. Kile Yesu alikuwa anatenda katika maisha yetu ambayo aliyopitia, anapopitia mateso haya aliyopitia, is to bring us, to purchase us, kutuweza kutununua, kutuweza kutuweka katika hali ambayo ni ya citizenship ama uraia ambaye sasa sio wa kidunia hii. Haleluya! Sio uraia wa kidunia hii, ni uraia ambaye ni wa kimbinguni. Mpendo wa Mungu, tunapoishi katika dunia hii, tunapoishi katika maisha haya, may we ever recall that Jesus brought about the citizenship which is in heaven, which will be always, kila mmoja wetu tunataka kuitanishwa na hii, lakini kuna majukumu ya wewe na mimi kuwa wale ambao wanaitanishwa kuwa waraia wa mbinguni. Kitabu cha Mathayo 16:28 nasema kwamba kwetu sisi kuwa waraia wa mbinguni ni lazima tuishi ni kama tunaondokea uraia wa dunia hii. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, Church of God. So ni vema 24, tuachie 24. Anazungumza kwamba kila mmoja wetu is Jesus saying to his disciples, those who want to be the citizenship.
Of heaven. Then he says like this, Jesus said to his disciples, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. Wewe na mimi ambaye tuna citizenship ama tuna kitambulisho, identity card, ambayo inatutambulisha sisi ni waraia wa wapi. Kama wewe ni Mkenya, kama wewe ni wa mahali fulani, taifa fulani, kuna kitambulisho ambacho kinakutambulisha wewe ni wa kutoka uraia huo, na ni lazima katika uraia huo uenende na uonyeshe ya kwamba wewe ni wa huko, pengine kwa lugha hata ambayo unaweza ongea ama kwa tabia zao. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa naye kwa tabia za uraia wa mbinguni tuambia kwamba kitu cha kwanza ni lazima ujikane wewe mwenyewe. Amen. Ujikane, you deny yourself. Ni kumaanisha ya kwamba hawezi kuendelea na utu wako na uweze kuwa uraia ama uraia wa mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Inaeleweka vizuri ya kwamba si huwezi kuendelea na uraia wa mbinguni ukiwa na ule na ile hisia zako wewe mwenyewe. Ingine haidi ingine, lazima uweze kubeba msalaba wako. Take up your cross and follow Jesus. When we are found by our law enforcer, na pengine uko katika masaa fulani na hujabeba ID. Tangu tulikuwa naulizwa ID ni ya kilo ngapi? Eh? Hallelujah. Ukishasikia mmefikishana na hao hapo, ukiulizwa kitambulisho ina kilo ngapi, ujue kumeharibika. Kitu cha kwanza hata sijui imefika gramu ngapi. Kwa hivyo unaulizwa iko na uzito gani kiasi ambayo huwezi beba. Naye Yesu anaweza tuuliza msalaba wake, kwa sababu yeye alibeba ule ulikuwa mzito. Aha. Bwana asifiwe. Yeye alibeba ule ulikuwa mzito, yeye akakuachia ule ambaye sasa ni wa imani na kubeba katika roho yako, ukiweza kukiri yeye ni Mwokozi, na akuulize, kwani kubeba msalaba wangu una kilo ngapi? Halo, Bwana asifiwe. Kwa sababu sio ule sasa wa mbao ama ule ambaye sasa unaweza kupigwa mijeledi. Yeye alipigwa mijeledi on your behalf. Yeye alibeba huyo ambao mzito wa sita, ama ile mbao zile oak, zile ngumu, zile nzito, lakini yeye sasa akakuachia imani, akakuachia kumkubali, akatuachia to believe in him. So all the time Yesu anapotutazama kutoka juu mbinguni, anapoona tukienenda bila kuwa na identity hii ya uraia wa mbinguni kabisa, mbingu inauliza, kwani msalaba ule ambaye unafaa kubeba una uzito gani? Na huo msalaba una uzito kwa sababu kile ambao unafaa kufanya ni kuamini na moyo wako ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye alifa msalabani kwa ajili yako. Hiyo ndiyo identity yako, kuwa a citizen of heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba you believe in your heart and you confess with your mouth that Jesus is Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. And as you do so, you deny yourself. What do you deny yourself? Unajiepusha na mambo ambayo inaweza kuwa inakufuta nyuma na mambo ya kiungu. Kwa hivyo jambo lolote ambalo unaona linaweza kukufuta nyuma, unaliondokea, you deny it. Ingawa linaonekana lina furaha ama lina uzuri katika dunia hii, lakini inaweza it can deny you the citizenship of heaven, unaliondokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kila mmoja wetu tunapoenda safari hii, safari hii Yesu Kristo alianza, na alipoianza na maneno aliyonena, Ilionekana kama mzaha ama kama elewi kile ananena kwa alinenea. Those were there at that time. When he was talking about turning a temple and destroying it and building it for 3 days. Walishindwa kwa sababu ile hekalu ilikuwa imejengwa kwa miaka mingi sana. Bwana asifiwe. The scholar talks about 70 years. Ilikuwa imejengwa na miaka na imejengwa ikiwa wanajua kwamba imetumia miaka. And here someone comes, says that you destroy the temple and you build it in 3 days. Hawakuelewa ni hekalu gani. Hallelujah. Hawakuelewa ni hekalu gani. When we talk about denying ourselves, the not following Jesus, taking his cross. When we talk about the citizenship of heaven, people may mistake you. Wanaanza kusema sasa wewe umeanza kuharibika. Unaanza kuwa wewe ni mraia wa wapi? Wewe si ni Mkenya, wewe si ni Mganda, wewe si ni Mtanzania, wewe si ni huyu. But what you're talking about, people may not understand because they do not even understand our Savior. When they were talking about destroying the temple and building it in 3 days. But when it came the third day, they were really amazed. Kile ambacho kilitokea kiliwashangaza. And I thank God because a good number said truly he was a son of God. Praise the name of the Lord Jesus. Truly he was a son of God. My brother, my sister, may you encourage yourself in the Lord to speak boldly about the things to do with the kingdom. Because when the time of the Lord comes, people confess and they will agree with you. Truly, he was talking this. Truly, he was saying about this. Truly, whatever kile alikuwa anasema, ndio hii kimetendeka. Let us not shy off of the cross. Kitabu cha Mark chapter 15, verse 32 downwards, they saw then Jesus in many ways. They could call him names. And all what Jesus was going through was because of me and you. And they mocked him in many ways. Then this is what they are saying. Let this Messiah, the King, this King of Israel, come down, come down now from the cross, that we may see and believe. Those crucified with him also heaped insult on him. These were the wale moja mwizi, the thief, the robber ama mwizi pande ile mwingine, hata wale walikuwa karibu naye, wengine walikuwa wanasema hiyo maneno. Palikuwa na mdhihaki, walisema si ajiokoe, si ajitoe kwa shida sasa. But the time of the Lord, when it came, verse 33, afternoon darkness came over the whole land until 3 in the afternoon. Mambo imeanza, ishara zimeanza. Mpende, it doesn't matter how long it take, as long as you are with the Savior and you know him and you know who is your Savior and you believe in him. Siku ya Bwana yafika. Walimtukana Yesu, wengine wanasema si ajiokoe, si ajitoe kwa hiyo msalaba, si ajitoe kwa hii shida. Bali wakati kulianza shida, wakati kulianza mambo, wengine wanasema oh, anaitisha msaada huku na kule, bali alielewa na alijua masaa itafika. Wakati mwingi when we confess about and we talk about we have a Savior, tuna Mwokozi ambaye anaelewa sisi, anaelewa kile ambacho tunapitia na yuko upande wetu, na changamoto ambazo tunapitia watu hawakuelewi. Wanasema kama yeye anajua, kama yeye anajua huyu Mungu, kama Mungu mwenyewe anamjua, angepitia hii shida, angepitia hii changamoto, angepitia hii na ile. But my brother, my sister, don't give up. Hallelujah. Don't give up. The time of the Lord is coming. Mungu achelewi na Mungu akimbizwi. Mungu huja kwa wakati wake. Praise the name of the Lord Jesus. Hata wakati walianza kumbebeza msalaba, hata akisaidiwa njiani, jambo lilifanyika, Yeye hakukimbia sana lake Mwokozi ajidhihirishe na hata wao wenyewe wakubali kweli alikuwa mwana wa Mungu. The same way as in this kingdom, or as long as we live on this planet, kuna mambo ambayo hatuna haja kukimbizana kuprove so much, but the time of the Lord, when it is done, hakuna mtu atakataa ama atasema jambo lingine. Everyone will say truly, hallelujah, kweli alikuwa mwana wa Mungu, kweli huyu ndugu, huyu dada alijua kile ambacho anatuambia, kile ambacho anaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Church of God, let us be encouraged, because the dying of the Lord Jesus at the cross, it was to set us free. It came from heaven to us to show us a way. Praise the name of the Lord Jesus. All the time, kila wakati unapokiri Yesu ni Bwana, jua ya kwamba si bure Mwokozi alitujia. Alitujia, akapitia mateso, akapitia changamoto, ili mimi na wewe tupate huru na huru wa kweli. Praise the name of the Lord Jesus. Because the scripture says that whoever the Lord sets free is free and free indeed. Praise the name of the Lord Jesus. We are no longer in bondage. We are free and free indeed. We need always to encourage ourselves in the Lord. Uendelee kujitia moyo. Changamoto ndio zipo na zitakuwa, bali usivunjike moyo, kwa sababu Mwokozi wetu Yesu Kristo alitushindania, na sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza kusimama tuombe pamoja as we are know that the twisted crown of Jesus was to set us free. Yes, it went through the pain, through his physical body, but to us it was to set us free. The bleeding of Jesus through that twisted crown, it was to set us free. We live and know and continue tuendelee kujua kwamba tuna uhuru na uhuru usio na mwisho tukiwa ndani ya Kristo. Father Lord, we thank you. Enda mbele zake Bwana, mwambie Bwana, ninajua kwamba ninatambua si bure ya kwamba uliyapitia haya Yesu Kristo, ulikuwa ni kuniweka huru, na huyo huru si wa muda mfupi. It is forever and forever in you, in the mighty name of the Lord Jesus. It is eternity, it is eternal, in the mighty name of the Lord. My Father, may you help me that at all time that I live in this planet, that I know that I need to live in you eternally, in the mighty name of the Lord. That the dying of Jesus on the cross was to set us free. The coming of Jesus on this earth, it was to show us the way. Oh, in the name of the Lord. Oh, King of Kings and Lord of Lords. Yes, my Father, my God. Yes, Jehovah God. It was to pay our debt. Everything that was contrary, all that could be opposing us. And Scripture says in Colossians chapter 2, verse 14, that in the mighty name of the Lord Jesus, and what was far, opposing our continuity, opposing our progress, opposing us, has been nailed by Jesus at the cross of Calvary. In the mighty name of the Lord Jesus. Jesus has nailed it at the cross. Oh my Father, my God, I give you praise, I give you honor, I give you adoration. You never go see the Messiah. Oh my Father, my God, pokea heshima, pokea utukufu, inuliwa, abudiwa milele. Wewe ni Mungu asiyeshindwa, Jehova. Oh, tukuka Bwana, oh, heshimika Bwana, oh, inuliwa Bwana, oh, pokea sifa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ngome na nguvu zote za giza zishindwe milele. Mungu wetu na Baba yetu, kila ngome, kila nguvu inapinga wana wa Mungu, oh, kutokuendelea, kutokufaulu, ishindwe kwa damu ya Yesu. Awe ni magonjwa, awe ni matukio ya ajali, awe ni matukio ya kila aina, oh, ya kufa mazaya, ya moto, ya maji. Oh Mungu wangu, magonjwa ya saratani, magonjwa ya kukimbia damu, oh Mungu wangu na Baba yangu, ishindwe kwa damu ya Yesu, ishindwe kwa damu ya Yesu. Wana wa Mungu wawe huru, wana wa Mungu wawe huru, wana wa Mungu wawe Ngome hizo zote. Oh Bwana mbinguni wanaweza. Oh Mwokozi mwema, kila madhabahu ambayo Bwana mbinguni haitukuzi jina la Mwokozi ishindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu Bwana ambayo imeinuliwa, oh Bwana mbinguni, oh pinga Bwana rehema inayopingana na wewe ishindwe kwa damu ya Yesu, ishindwe kwa damu ya Yesu, ishindwe kwa damu ya Yesu. Bwana Baba, ni asante na kushukuru na kuinua na kupa sifa na kupa heshima kwa kuwa wewe yu mwema. Ni asante Jehova, ni asante Mwokozi, ni asante Mwokozi. Tukumbuke wajane wa Father. Let's remember those of our families. Some are admitted in hospitals, others going through pain in their houses, others going through hard time. Oh, may the Lord intervene to those admitted, to those in hospitals with the different challenges of health. In the mighty name of the Lord Jesus, that through the stripes of Jesus, oh, they were healed, we were healed. In the name of Jesus, we call upon the name of the Lord for the healing to descend upon everyone who is limited, who is maybe through pain in the house, even some, even though it is an hour which many may be asleep, someone may not be asleep because of the pain he or she is going through. In the mighty name of the Lord, we speak healing tonight. In the mighty name of the Lord, we speak healing tonight. In the mighty name of the Lord, may the people of God be free. May the people of God be free. May their body be released all from the bondage of sickness and diseases. In the mighty name of the Lord. Father, we give you praise, we give you honor. Oh, my Father, my God, we command healing. We command this, our Father, oh, good health to descend upon the people of God. Oh, in the mighty name of the Lord, this is what Jesus Christ went through to set us free from the bondage of sickness and diseases. In the mighty name of the Lord, Redeemer, we give you praise. Redeemer, we give you honor. Redeemer, we give you honor. Yes, my Father, my God. Yes, King of glory, to that mama, to that mzee, oh my Father, my God, to that child of God, oh my Father, at middle age, oh that young person who is my Father in pain, that pain. Now in the name of Jesus, we declare, my Father, let there be healing, let there be healing, let there be healing in the mighty name of the Lord. Oh my God, my Savior, let your people be free, let your people be free in the name of Jehovah. Rikataya Baba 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 Father, Holy Lord, dear Savior, we give you praise, we give you honor, we give you adoration, we give you adoration, we give you adoration, my Father. Oh my Father, my God, those are going through pain of every kind. Now, my Father, we know through the stripes of Jesus, yes, my Father, we were free, we were set free from every pain. Tuliwekwa huru kutoka na machungu yote, maumivu ya kila aina, magonjwa ya kila aina ituondokee kutoka kwa miili yetu katika jina la Yesu. Wale wamelazwa katika mahospitali wapone sasa, wapokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Walio na maumivu katika manyumba zao, Bwana wa mbinguni wakapokea nguvu mpya, wakapokea uponyaji katika jina la Yesu. Mungu Baba ni asante, Mungu Baba ni asante. Wacha kuwe na ushuhuda, wacha kuwe na ushuhuda Baba. Kuchapo Bwana asubuhi, wengi wakasema ni kweli nilikuwa na maumivu na sasa niko huru katika jina la Yesu. Riba Baba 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 Father, I give you praise, Lord. I give you honor, my Father. I give you adoration, my Father. Oh, dear King, dear Savior, dear Redeemer, my God. Oh, my Savior, my God, my Redeemer. May your people, my Father, live a selfless life in the mighty name of the Lord. May them, my Father, Lord, they meet, oh God, all the time to carry the cross of Jesus. Oh, my Father, all the time, mahali popote tupo, tubebe msalaba ya kusema wewe ni Mwokozi, ya kusema wewe ni Mwokozi katika jina la Yesu, ya kwamba tumeamini wewe ni Mwokozi Bwana. Oh Bwana, inuliwa, abudiwa milele. Ni asante kwa matendo yako, ni asante kwa nguvu zako Bwana. Himidiwa, inuliwa milele. Unatenda Bwana na umetenda Bwana na utazidi kutenda Yehova. Ni asante Jehova God. Bwana mabwana, wale waliokusulubisha hata wao walikiri mwisho ya kwamba wewe ni Bwana na wewe ni Mwokozi na ni mwana wa Mungu. Oh Bwana mbinguni, ndiyo Bwana mbinguni.
Kile ndugu yule dada yule anapitia, Bwana mwisho waliyemtesa na waliye Bwana mdharau, wakasema ni kweli ni mcha Mungu, kasema ni kweli huyu ni mcha Mungu. Oh, njia zake zinalindwa na Kristo. Jehova tukuka na winuliwe. Wewe ni Mwokozi, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo. Pokea sifa na pokea utukufu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tumeamini. Amen and amen. Hallelujah. Amen. May the name of the Lord be glorified. May the name of the Lord be exalted. Hallelujah. It's a great night. And we continue calling upon the name of the Lord and thanking Him for the greatness that He has done to our life. He's a great God. Acknowledge Him at all time, in the evening, in the morning, and at night. He will never leave you, he will never forsake you. In Jesus' name. Amen and amen. Shalom. God bless you. Hallelujah. Give a clap of hands to the Savior. Hallelujah.